Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillah wathanau lillah wala haula wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabi ala mawala, amma ba'd. Mheshimiwa msemaji wangu na msemaji wa ofisi yangu Sheikh Ahmad Said Basef, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Juvikiba ndugu yetu Ustadhi Mahmudu Nkusa, lakini mkurugenzi wa madaris na dawa pale jijini Tanga Ustadhi Uthman bin Sheikh Shaban Hariri, lakini katibu wetu wa Juvikiba ndugu yetu Ustadhi Bakar, wenye viti wote wa Juvikiba mliohudhuria hapa kutoka wilaya zote, makatibu, lakini pia vile vile wakuu wa idara mbalimbali kutoka Juvikiba wilaya zote. Nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nitumie kutoa shukurani zangu za dhati na pongezi za kipekee. Shukurani kwanza kwa mwaliko wenu baada ya huu mkutano wenu mkuu wa Juvikiba ambao unaelekea katika kuwasilisha utendaji na sasa kwenda katika utendaji rasmi. Lakini nipongeze kwa mahudhurio makubwa mliojitahidi kuhudhuria. Niwapongeze Juvikiba mkoa kwa namna mlivyo arrange jambo lenu zuri, na huku kama nilivyosema jana katika mkutano mkuu wa JUAKITA ndiko kufanyia kazi kauli mbiu yetu ya baraza ambayo ilianzwa na inazidi kusisitizwa kila kuchapo na kiongozi wetu, mlezi wetu, baba yetu wa imani na amani, Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania. Kila siku anaimba hii slogan, jitambue, badilika, acha mazoea. Slogan ambayo inaendana sambamba na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha maisha au mpango kazi watu wanaoishi mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Yaani kama wewe hutokubali kubadilika, basi hutobadilika, hakuna cha kukubadilisha. Kila siku unamuomba Mwenyezi Mungu akupe riziki, akufungulie milango ya riziki. Sasa lazima uwe una juhudi na wewe mwenyewe ya kutafuta riziki, ili ile juhudi yako Mungu aitie baraka. Huwezi ukamwomba Mungu akupe kazi wakati wewe huna asbabu za kujitahidi kuipata hiyo kazi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha maisha watu wanaoishi mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Wewe mjinga, kisha unamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi zidni ilman warzuqni fahma, lakini hutaki kusoma, huna juhudi ya kuonyesha unataka kusoma. Mungu akuzidishia elimu vipi? Hata mtume hakuwa hivyo. Nabii Muhammad alifuatwa na aliendewa na Jibril, akaambiwa ikra, akasema ma ana biqari, soma, mimi sikuwa ni mwenye kusoma. Ye mwenyewe Nabii Muhammad Akasema Jibril alinikamata, akanisongasonga, akanibinya mpaka nikasikia uchungu. Huwezi kuwa kiongozi kama mpumbavu, mjinga. Hakuna mtu anaongoza kwa ujinga hata siku moja. Ilmu ndo mpango mzima, na hata falsafa na kauli mbiu yetu katika Uislamu ni elimu kwanza, na ndiyo kauli aliyoanzwa nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokubali sasa kusoma, ndiyo Mungu akambadilisha akampa sasa elimu. Huwezi kuwa masikini unamwomba Mwenyezi Mungu akupe utajiri na huna juhudi za kutafuta huo utajiri, basi utaendelea, utakufa maskini tu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Jitambue, badilika, acha mazoea. Kauli mbiu inaendana na haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikupongezeni sana na nikushukuruni sana, na nimeelewa nafasi zenu kwa ujumla katika ule utambulisho, kila mmoja alipojitambulisha kwa mujibu wa idara yake. Na namna ya kujitambua mlivyojitambua ni kuona sasa tunatakiwa tukae kikao cha tathmini, kikao cha kwenda kufanya kazi. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Rafiki yangu yuko pale nani, Makame, ana masters na ni mwalimu UDOM. Yuko mwalimu Dhihiri, mwalimu wetu wa shule ya Jamhuri Sekondari, mkuu wa shule. Yuko mkuu wa shule ya Hijra, yupo hapa. Si nimesikia walimu wengine, mashekhe wapo, kina Sheikh Hussein Ndoro yuko pale, Almasawi meneja wa PBZ yupo hapa. Sasa kama mkifanya kwa ajili ya Mungu, wallahi mtafika mbali. Mkifanya kwa ajili ya Mungu, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu naye ataona kazi tunayoifanya, tutafika mbali. Sheikh Ahmed amenukuu aya inayosema nahnu naqusu alayka nabaahum bilhaq, nahnu naqusu alayka nabaahum bilhaqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Sisi tunakusimulia history ya habari zao, na hii history sio propaganda, historia sio ya propaganda. Anaambiwa Nabii Muhammad, nahnu naqusu alaika nabaahum, sisi tunakuelezea wewe Nabii Muhammad habari zao. Ukisikia kitu kinaitwa naba, tofauti na khabar. Alfarqu baina nabai wal khabar. Wale waliosoma ulumu sunna, Sheikh Ndoro anajua masala haya, au mustalahul hadith. Kuna tofauti kati ya habari na nabaun. Nabaun, ukiambiwa nabaun ni habari ambayo hujawahi kuisikia hata kidogo. Kwa hiyo huwezi kuipimia kwamba ni ya kweli au ya uongo, lakini habari pengine umeshawahi kusikia na ikajirudia, lakini pengine je kutokea. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema amma yatasaalun anin nabail adhim, kutokana na habari gani, kitu gani wanajiuliza? Kutokana na habari kubwa ambao hawajawahi kuisikia, yani habari ya kiyama. Nani kakishuhudia kiyama? Yasalunaka anis saa, watakuuliza ewe Nabii Muhammad habari za kiyama. Qul innama ilmuha inda Allah, waambie hakika habari ujuzi wa kiyama anayejua Mungu. Wama utitu min alilmi, ndio hivyo eh? Sijui kama kitu kama hicho. Kwa tofauti kati ya nabau na habari.
Kwa hiyo alikuwa anaelezewa Nabii Muhammad, nahnu naqussu alayka nabaahum, sisi tunakusimulia ewe Nabii Muhammad habari zao ambao hujawahi kuzisikia wala zikipita katika masikio yako. Tena habari hizo bilhaqi, ni za kweli kabisa. Habari gani? Ameanza kwa taukidi, innahum fityatun, hakika wallah wao hao ni vijana, amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao. Walipomwamini tu Mola wao, wazidnahum huda, na sisi tukawazidishia uongofu. Lakini ni baada ya kukubali kwanza kujitambua, sio? Wakaacha mazoea, sio? Kisha Mwenyezi Mungu akawaongezea uongofu, wakawa waongofu kweli kweli. Sheikh amezungumza habari za ujana. Ujana ndiyo asili ya mmomonyoko wa maadili. Wavuta bangi siku zote, huwezi ukamkuta mzee, ni wachache mno mvuta bangi, kachoka. Lakini vijana ndio walevi, vijana ndio wengi kwenye klabu za starehe, sio? Vijana ukiangalia wengi ndio majambazi na wapiga kabali usiku. Vijana ndio bodaboda na wanaopora dada zetu na mama zetu mikoba yao. Vijana, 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 vijana ni maji ya moto. Kwa hiyo ikifika mahala kama hivi, mmejitambua kwamba vijana tunatakiwa tufanye kazi ya Allah, kwanza ujipongeze wewe mwenyewe kabla ya kupongezwa na mtu. Hili sio jambo langu mimi kama shekhe wa mkoa wenu, wala sio jambo la mwenyekiti wenu, ni jambo wala sio jambo la, ni jambo la Mwenyezi Mungu. Sisi ni asbabu ya kuwatengezeni na kuandaeni kwa mujibu wa katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katiba mama ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA imezungumzia kwamba kutakuwa na mahakama ya kadhi, kutakuwa na jumuiya ya vijana wa Kiislamu JUVIKIBA, kutakuwa na jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA. Na tuna viongozi wetu wa kitaifa, yuko Samaha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ndio mufti wa Tanzania nzima, sio wa BAKWATA. BAKWATA manake Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wote wa Tanzania, Muislamu uliyekuwa na taasisi na usiokuwa na taasisi. Na bahati nzuri baraza hili tiketi yake ni la ilaha illallah. Ukishakuwa na tiketi hiyo, wewe uko chini ya mwavuli wa BAKWATA. Na ndio maana hata migogoro yenu ya kifamilia, ndoa, talaka, mirathi inakuja huku, haiendi mahala pengine. Hata migogoro ya taasisi zingine zinaposhindwa kuelewana, hata wakienda huko katika mahakama zingine wanaambiwa, jamani, si mna chombo chenu? Yani chombo kinachoaminiwa kikubwa ambacho uongozi wake umeanzia taifa mpaka msikitini. Yani kuna BAKWATA taifa, kuna BAKWATA mkoa, kuna BAKWATA wilaya, kuna BAKWATA kata, kuna BAKWATA msikiti. Afu kuna jumuiya ya vijana taifa ambaye mwenyekiti wake Ustadh Muharram Pembe, katibu wake Sheikh Usman Zubair. Umeeleweka vizuri? Alafu kuna JUWAKITA mkoa, alafu kuna JUWAKITA wilaya, alafu kuna JUWAKITA kata mpaka msikiti. Alafu kuna JUVIKIBA hivyo hivyo. Umeeleweka vizuri? JUWAKITA taifa, mama ndugu yetu mwenyekiti wake Mama Shamim Khani, na yeye na timu yake hiyo inashuka. Na jana tulikopo na mkoa hapa kina Ukhti Zabiba, Ukhti Habiba na katibu wake Bikudura na wengine wajumbe wengine tulikopo nao. Kwa hivyo baraza limejipanga katika kila nyanja, kila eneo, kila sekta. Sisi sote ni waumini wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ile BAKWATA ni kifupi, tafsiri yake kiurefu ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ambalo ndani yake lina mahakama ya kadhi, ndani yake lina jumuiya ya vijana, ndiyo nyinyi wa Kiislamu Tanzania nzima. Vijana wote wawe tamsia sijui nani nani nani, wote wako chini ya mwavuli wa Juvikiba, na Juvikiba iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Jumuiya zote za kina mama wa Kiislamu huko sijui taasisi nini, zote ziko chini ya JUWAKITA, ziko katika mwavuli wa JUWAKITA, kwa maana yake jumuiya ya wanawake wa Kiislamu. Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo nikushukuruni sana ndugu zanguni kwa kunipa fursa na nikuombeeni kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kimsingi tukafanyie kazi haya maazimio tuliopeana, tukafanyie kazi, lakini pia vile vile tusisubiri mpaka tuambiwe tulete ripoti za kazi zetu, lakini naamini tusimamie idara zetu ipasavyo ili tuweze kupata performance nzuri katika sekta zetu tulizogawana na tulizopeana kwa mujibu wa katiba. Fanyeni kazi kwa mujibu wa katiba. Kuna mambo nayaona yanaendelea, lakini niseme haya mambo kama vile alivyosema Nabii Muhammad, alislamu yajubu ma kabla, Uislamu unafuta yaliyopita. Yaliyopita nimefuta. Kuna mapungufu mengi niliyaona, sawa eh? Lakini leo niseme sasa nimeyafuta, tunaanza ukurasa mpya. Nimeeleka vizuri eh? Kwa wingi huu na kwa morali kama huu na namna watu walivyojitambua kama hivi, sasa tu takupeni watu wao watakaa na ni wazuri, tuendelee kufanya kazi, tufanye kazi, tuache mnaita tantarira eh? Vijana mnaita mbambamba, sio? Tufanye kazi. Shekhe, ndivyo sivyo bwana? Wewe ndio shekhe wako, sawa sawa eh? Kwa hiyo tufanyeni kazi kama alivyotuagiza Mungu alipomwambia Nabii Muhammad, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, sio? Ewe Nabii Muhammad, waambie watu wako fanyeni kazi, lakini kazi fanyeni kwa ajili ya Mungu. Mungu ataiona na Mtume Muhammad ataiona na waumini watashuhudia. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ni kiongozi ambaye anatamani mabadiliko kila kukicha. Anatamani mabadiliko, anatamani kuliona baraza limefika mbali na limepiga hatua kubwa. Kwa hiyo tunatamani kutoka kwenu vijana tutaona mambo ya kimaendeleo mbalimbali. Dodoma sasa ni kubwa. Dodoma ina ardhi kubwa, ina sehemu za ardhi kubwa, tena kila kuna njia ya kwenda Iringa Road, njia ya kwenda Arusha Road, njia ya kwenda Dar es Salaam Road, njia ya kwenda Shinyanga au Mwanza Road. Maeneo yapo, tutafute maeneo kama vijana, tubuni miradi, mipango kazi, mikakati. Hata siku Mheshimiwa Mufti akitembelea leo, mnasema shekhe, tunaomba tupate ugeni wa Mheshimiwa Mufti atutembelee katika eneo letu, atuzindulie mpango kazi wetu, atuzindulie kiwanda chetu cha kutengeneza japo sabuni tu na manukato, vitu kama hivyo ambavyo mtaviendesha nyinyi wenyewe, mkawa hata nyinyi mna akaunti yenu kama vijana.
Takbir.
Bado tuna nafasi na bado tuna fursa, bado usikale sasa shekhe, kile kiwanja cha simtupe sisi, utakuwa umefeli. Yaani maeneo yote sasa tukupe cha vya kwetu hivi vya BAKWATA, sawa eh? Bado tunataka vya Juvikiba, tunataka vya JUWAKITA, vitu kama hivyo. Tunataka BAKWATA wilaya, BAKWATA kata, tunataka msikiti. Wawahi kuchukua maeneo yao, japo kwamba sasa hivi tuna mpango na mchakato wa kuzungumza, tuzungumze na serikali isikie. Huduma za kijamii kama mashule mnayoweka, mahospitali, soko, stendi, makaburi, pia muangalie misikiti na hata makanisa. Hatuwezi tukawacha, sio wote wanajamii. Tengeni maeneo na yawe bure. Sasa mtu anakuja bwana, na watu wanakuja, Mbona Dodoma mchukui maeneo mengi? Ni kweli maeneo mengi. Ukienda kugusa wanakuambia sawa, wanajua mteja umekuja. Mteja umefanya nini? Umekuja. Bwana unataka bwana eka ngapi? Bwana mimi nataka eka 500 au 1000. Anakuprintia mkeka. Unaangalia milioni 600. Sasa niambie milioni 600. Nyinyi hata ndururu hamna. Unalipa nini milioni 600? Alafu wanakuprintia mkeka, wanakuambia malipo hayo utafanya baada ya miezi mitatu. Ukukamilisha ndani ya miezi mitatu unapokonywa kiwanja. Niambie milioni 600 miezi mitatu unazipata wapi? Kwa tunaiomba serikali itazame hili kwamba maeneo ya dini pia ni maeneo yako katika jamii, kama vile hospitali za serikali, mashule, mastendi, masoko. Kama ikiwa maeneo haya hawatozi, hawayauzi, kwamba yatalipwa na nani na ndio maeneo yanatakiwa jamii ihudumiwe, sio? Kwani hii jamii mnayoihudumia haitakiwi kuswali hii? Wataswali wapi? Ndio maana siku moja pale Ndugai wakaweka sijui soko sijui nini nini. Kaambia ndugu zangu, ni katika maulidi yetu tuliyofanya mkoa, mmeweka vitu vyote, lakini mbona sehemu ya kuabudu hakuna? Hawa wanaokwenda sokoni wanauza na kununua ili bidhaa zao waziuze kwa wakati, hawezi wakatoka kule nane nane wakaja kuswali Gaddafi huku, afu wamalize kuswali warudi nane nane. Muda gani huo? Na foleni hii hapa katikati. Tengeni eneo la msikiti, toeni kiwanja. Kwa tunashukuru kipindi kile walisikia kilio chetu wakatoa kiwanja ambacho inshallah Mwenyezi Mungu akipenda msikiti kule utasimama na watu watakuwa wanaabudu wanafanya. Kwa hiyo wafanye sehemu zote, sio kwamba watu hawataki kufanya maendeleo, lakini ikiwa serikali watapunguza gharama au watafanya bure ikiwapendeza kwa taasisi za dini, kwa sababu wewe leo una print mkeka wa milioni 600 500, kesho unakufa unatakiwa uje uswaliwe pale pale, tukutoze faini na wewe hela, kwamba bwana, kwa kuwa kule ulisema kiwanja tulipie milioni 600 500, basi na sisi ili jeneza litoingia msikitini lilipiwa kwanza milioni 200. Utakuja? Kwa sababu sio mali ya mtu, ile sio jina la mtu, ni haki ya kila mwana jamii, anatakiwa abudu. Na ndio maana tunatengeneza jamii isiyokuwa na maadili, kwa sababu sehemu za kuundia maadili, za kuelezewa maneno ya Mungu, hofu ya Mungu, sawa, bishara za pepo na hofu ya moto hakuna. Nakumbuka masoko, mashule, mahospitali, misikiti, makanisa, hamkumbuki? Hizi ni sehemu muhimu sana, na ndio sehemu zenye kuwaweka watu zikawatengeneza katika maadili. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, tusichoke, tusichoke, tuandae, tuombe. Watakapotutoza faini kubwa, basi na sisi tutajua kwa hiyo bei ya ardhi hizo wanazotaka kutuuzia, tutakaa nao mezani tuzungumze. Jamani, nyinyi pia ni wanajamii, hamstahiki kuswali, hamstahiki kuabudu, hamstahiki kusoma dini, watoto wenu hawatakiwi kusoma madrasa, sababu ni eneo litajengwa madrasa, litajengwa msikiti. Sasa tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili na nyinyi sehemu za kutunza maadili mnatoza pesa, tutafanyaje? Ndugu zangu, nimesema sana, na mimi faida yangu mimi ni adaia na mimi ni khatibu. Kwa hiyo naweza kusema mpaka asubuhi. Zangapora hichi kikao tena, hata mipango kazi basi kaishazungumza yote, tuahirishe kikao siku nyingine tena. Kwa mimi naomba niishie hapa, nikushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Muendelee na moyo huo huo, mnapoalikana muhudhurie, mnapopeana mipango kazi basi mfanye kazi kweli kweli. Nakushukuruni, niseme tena wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.